Bukalama. Mimi ni mmoja wao mwenye mfugaji, lakini tuko na changamoto kuanzia saa hii. Tukifunga ng'ombe kwa barabara, ndama inabebwa na gari, tukifunga mbuzi inabebwa na gari. Usiku hatulali, sijui tuko inji gani, kwa sababu hatuna ulinzi ya kutosha. Ng'ombe zinaibiwa.
Na ni nini kimefanyika hapa ndiposa hawa wakapatikana hapa?
Leo. Okay, yenye kimefanyika hapa, waizi ng'ombe zimepatikana hapa za wizi, na waizi wenyewe wamepatikana ndio hawa.
Ni watu wa aina gani?
Labda pengine kusema ni watu aina gani, umri wanakisiwa kuwa na umri wa miaka ngapi?
Okay, hao nikiangalia umri zao ni kama mtu wa 35 na 45. Okay, sawa, 30 30 na 35 hapo umri yao.
Walipatikana na vitu za wizi, wamepatikana na
Wamepatikana na ng'ombe mbili vitu za uwizi.
Naitwa Roslyn Nyongesa.
Haya.
Kwa majina naitwa Roslyn Nyongesa. Mimi ni mkaaji wa hapa, mkaazi wa hapa haya. Na hao vijana nimewaona tu wakati nimesikia ripoti ya kwamba kuna wezi wamepatikana na ng'ombe na wamepigwa na mob justice, wako chini lakini hawajakufa. Mimi ujumbe yangu ninasema ya kwamba vijana, mimi ni mzazi, nimezaa hata vijana hivi karibuni wanaenda shule. Nasema ya kwamba vijana, young men ama young people, work hard, jitume, uende utafute kazi, upate ajira na upate pesa yenye itakusaidia kwa maisha yako. Mambo kama hii ya aibu haitakikani. Inatakana ujitume, ufanye kazi, hata kama ni kutokea asubuhi mpaka jioni, upate haki yako na utumie pesa yako kwa jasho yako, lakini usikuwe mwizi, maana mwizi itazaa mauti na tena itazaa aibu kwa wazazi kama sisi ambayo tumezaa. Kwa hivyo ninawaambia vijana wadogo, mfanye kazi, muache wizi yao kwa nini, kwa kulingana na vile naona siwajui.
Vijana ni wa hapa tu.
Mimi ni bodaboda. Uwizi iko hapa mingi sana, hata sio wizi ya mifugo, mpaka wizi ya pikipiki. Siku hizi hata pikipiki wanatunyang'anya mpaka saa 12 asubuhi. Ng'ombe wanafungua hata saa 10, saa 7 mchana wanafungua ng'ombe, wanatembeza, wanaenda. Mbuzi huwezi funga siku hizi, hata wanabeba kwa pikipiki. Na ni hayo tu.
Pengine ujumbe wako kwa vijana wale.
Mimi ujumbe wangu kwa vijana, tujitoe, tufanye kazi, hata kama ni mjengo tufanye kazi, tujitume, tusitegemee ile kitu ya kwenda kufungua kitu ya mtu. Utafungua kitu ya mtu unafanyiwa venye umefanyiwa, wenye wanafanyiwa hivi. Hiyo ni aibu kwa wazazi na aibu na kwa jamii yenyu.
Fred Masi, natoka Busibwabo. Ng'ombe niko na kijana wa kazi, aliamka asubuhi kwenda kufungua ng'ombe, akakuja kuniita ng'ombe moja hakuna. Nikamwambia aje, hebu mwikimbie kwa mashamba mwangalie zinaweza kukata kamba na zikule mahindi kwa shamba yangu. Hata mimi na watoto wengine tukasaidiana kukimbia kwa shamba. Kurudi hakuna ng'ombe kwa shamba. Baadaye nikakuja nyumba, nikarudi nyumbani kuambia hakuna ng'ombe kwa shamba. Tena mtoto mdogo ananiambia na ng'ombe ingine pia ndama ya brown hakuna. Kasema hapana, haziwezi kata zote. Hakuna hapo kamba, hakuna nini, hizi ng'ombe zimefunguliwa. Nikaita mzee wangu alikuwa ameenda kazi, nikampigia simu, yeye akakuja, nikamwambia tembea kwa masoko zenye ziko na zinauza leo ng'ombe, unaweza at least pata hizo ng'ombe. Jua hizi haziwezi kata kamba zote. Sasa mzee wangu kutoka ndio akafika hapa akaniambia niko Korinda, lakini ninapata watu wanapiga wezi na nimeona ng'ombe zetu. Hebu ambia watu Busibwabo, chukua boda ukuje tuone kama nini, uone hawa watu wezi wenye wameiba. Nikamuuliza, unajua hawa watoto? Kasema ni mmoja ninajua, mwingine simjui.
Mmoja anatoka wapi?
Mmoja ni jirani yangu hapo Busibwabo.
Sasa ng'ombe zote ni zako.
Ng'ombe zote ni zangu. Hapa penye tuko, hapa Korinda penye tuko ndio nimepata wakipiga wezi.
Saa ngapi?
Nimefika hapa kitu saa 2 unusu.
Ripoti hiyo umepata?
Pokot kutoka Busibwabu.
Angalia kamera mama.
Natoka Busibwabu, ng'ombe yangu imepotea saa hii wiki 2. Kwa sababu mtu amenipigia simu, semeji wangu amenipigia simu ati broka wa ng'ombe amempigia simu, ameshika jirani Ema na ng'ombe. Mkimbie mkuja muone kama ng'ombe yako iko ndani. Ukweli kukuja yangu sijapata. Kuwauliza wakiwachapa. Akasema mama, kuja nikuambie yako tuliuza Amerika. Niamuke nikupeleke penye nimeuza ng'ombe. Wao watu wakasema, watu wakiamuka watakupea hii ng'ombe, waseme tu ukweli. Ukweli akasema alipelekea mtu wa bucha Amerika.
Kwa hivyo wanaiba wakiuzia watu wa bucha ama?
Wanauzianga watu wa busha. Na hii mtoto kijana mwingine hii anatoka tu kwa mgongo ya nyumba yangu. Alijua tu nimeenda matanga siko nyumbani, na akakuja akafungua ng'ombe yangu akakata waya akatoka na ng'ombe mpaka wa leo.
Huyu wa blue.
Huyo wa buluu huyu.
Sasa kuna uwezekano watu wa butchery pia wanahusika katika kununua ng'ombe za wizi.
Sema tu ni huyu alipata kijana pia wa bosi baba naishi hapa, ndiye akajua huyo kijana akasema hii ng'ombe si ya ukweli. Hii ng'ombe lazima tupigie bosi babu simu tuulize kuna ng'ombe imepotea. Wiki mbili ng'ombe ilipotea. Hiyo ndio ilikuwa bado tunaendelea kutafuta. Leo usiku wanaenda tena kuchukua ya jirani ng'ombe mbili.
Pengine visa vya wizi.
This is Alakara TV.